Akubariki. Unapokea kabisa ule ujumbe, unaushika, unakuwa na amani, unakuwa na furaha. Unaenda nyumbani, unakaa siku ya kwanza, unakaa siku ya pili, unashangaa lile neno linaanza kuondoka taratibu, unarudi tena kwenye ile ile huzuni, unarudi tena kwenye yale yale mateso, unasahau kwamba ulishapokea. Ukishapokea neno, adui asifanye tena akakurudisha kwenye yale mawazo ya nyuma. Unashangaa wazo la nyuma linarudi. Wakati ulipokea uponyaji, unaanza tena kusema hapana, mbona naona kama ugonjwa unarudi tena. Leo nataka nikwambie kwamba Yesu akishafufuka amefufuka. Tangu Yesu alipofufuka hatujaona tena kurudishwa kaburini. Alipofufuka amefufuka, hajarudi tena kuzikwa, hajarudi tena kaburini. Mateso yako yakiisha yameisha, shida yako ikiisha imeisha, taabu yako ikiisha imeisha, teso lako likiisha limeisha. Shikamana na Mungu sawasawa, ili kwamba ushindi wako uendelee kudumu, ili kwamba ushindi wako uendelee kubaki na wewe. Mateso mengi huwa yanarudi ni kwa sababu watu wanatoka nje ya Mungu. Sikiliza nikwambie, usitoke nje ya Mungu, baki kwenye mstari, maana shida yako amesema yote yameisha. Yameisha kweli, na wewe amini, yameisha kweli. Unapotoka hapa jua yameisha kweli, usibaki pale. Hata kama unaona kuna dalili zinaanza kurudi, lakini wewe tamka ushindi, sema mimi leo nimefufuka pamoja na Kristo, yote yote yameisha pamoja na Bwana, ushindi wangu umepatikana.